Nite Abu Hilal na hii hapa ni Anwaary TV. Leo nimefika Kigoma, maeneo ya Ujiji. Kama upo Kigoma na hujafika Ujiji, basi bado hujaenjoy Kigoma. Na huku huwa kuna mziki wao tofauti. Bwana, lakini waga wana switch, sometimes wanapiga singeli, sometimes wanapiga choma. Yaani mziki unaofahamika huku ni choma. Na leo niko na mshikaji wangu hapa ambaye atatuonyesha uwezo wake kwenye muziki wa choma. Anaitwa Bata Boy. Bwana, mambo vipi?
Bana fresh basi.
Kama kawaida.
Ah, fresh kama kawa kama dawa.
Bwana, wewe jina lako kabisa ulopewa na wazazi ni lipi?
Ya mimi naitwa Riani Hamis. Ndio jina langu nilopewa na wazazi wangu, ila kwa jina ambalo walinipa masela wangu hapa naitwa Bata Boy au Dogo Chichende.
Dogo Chechende. Bwana, wewe ni msanii wa muziki wa choma ambao ni muziki maarufu sana hapa mkoani Kigoma. Ni ngoma gani ambayo huwa inawarusha sana masela, yani ukiimba yani wanaikubali sana wakai?
Isabati. Yaani kuna Isabati na Kirikuu ambayo yani ule yani ilikuwa ni mchezo, ila mimi nauweka kwenye kama mziki. Yani si unajua zile basi. Kwa hiyo yani siwezi kuongea sana, ni kama beat ilipo tu mngeweka hapo, mimi nikawaonesha tu jinsi ambavyo mimi napitaga na masela wangu jinsi ambavyo wana enjoy kwa jinsi ambavyo mimi navyoimba.
Bwana, tusikie kwanza uwezo, tupe vitu kwanza.
Ah, nipo na mitoto ya kwa noti. Wapi mjomba Lena? Anakubali sana mwanangu Kosi Kostini. Wewe Adas Comedy we. Sikia. Kwetu kuna tembo anabishana na simba, watu wanakufa kisa Simba na Yanga. Dada hana sura kisa shepu anavimba, ni hatari hatari. Kwetu sio poa, kuna binadamu wanajiita chawa, tembea uyaone usiku wa manane. Ukiambiwa stop lazima usimame na yako mapene, wauni wagawane. Oya, wauni wagawane kwanza kwetu kuna show, mambo waziwazi legeto chocholo. Watu hawawazi masela wakipita wanapiga saluti, tuna michezo mingi mpaka mbaluti. Oya, mpaka mbaluti. Najua mnajua kuwa najua zaidi yenu nyinyi. Ndio maana sometime hampendi kuweka bato tuna mimi niko fitiki kalikitiki ichikitiki ni cha kwangu mi wasanii wadogo mwaka huu lazima mtakaa chini. Masela nikisema disco nyewe mnasema dansa disco disco, nikisema disco nyewe mnasema dansa disco disco, wote disco dansa disco dansa disco dansa disco dansa. Wahuni mnacheza mnaruka. Namuona blaza hapa ameshusha paka bukta dogo bata unamzuka, mbona unacheza kama vile unadondoka? Disco dansa disco dansa disco dansa disco dansa. Natoboa siri na wala za chari, wasanii wadogo jui kuimba kisa boda boda siku hizi wanavimba, kwanza ni wachafu wananuka kama kimba. Oya, wananuka kama kimba. Nikisema disco nyewe mnasema dansa disco disco. Masela nikisema disco nyewe mnasema dansa disco disco, wote disco dansa disco dansa disco dansa disco dansa. Pisi la kwa note, la kwa note, pisi la kwa note, la kwa noti. Sikia kwanza, pisi la kwa noti. Wanangu ni fulu shangwe, mchana juba kubwa, usiku kwa mpalange. Wanangu waula ula wana filimba ulembe, tupande tushuke mpaka chini kazalo. Wanangu kule kuna pisi lakini we yani tu musiende peku, achini kuna umeme eti takwa sopoa, yani kama ntazuga eti kukosa kuzitaja zile pisi za Lubuga. Kwanza ole wake ataka ejaribu kuficha hata sindano, tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu, anakuja Nkaraba. Isabati naipenda Isabati ae. Nyumba yako imara Isabati, Isabati ae. Isabati ni nini? Isabati mikakati, kila kitu na kila wakati. Isabati ni umbo la urefu na upana. Nani anabisha? Emjumlisha, umepata jibu, unaona aibu. Wacha we, hesabu zinatibu. Hebu nikikwambia hesabu madoa yangu ya kope hapa yapo mangapi? Hata kula pia natumia isabati. Isabati naipenda.
Hii hapa ni kwa heshima sana, hii hapa ni kwa heshima. Mshikaji anatengeneza nyimbo zake kwanza kwa ubunifu mkubwa sana. Tumeisikia Isabati hiyo ya kwenye katuni fulani wanaangaliaga watoto, lakini kaiweka imekuwa ni bonge moja la choma mwanangu, au vipi? Sasa waga kuna ile unakuta msanii wa choma wa Kigoma anaweza akaswitch pia na akaimba singeli ama singeli michano. Vipi na kwenye singeli na penyewe unaweza ukapita?
Da, hapo kuna singeli michano unaweza nikapita kweli, ila sasa mpaka sasa hilo biti lenyewe la hilo singeli michano ndo niliweke hapo.
Kwa hili biti, kwa hili biti hawezi ukapita
Kwa hilo biti naweza nikapita hata kidogo.
Tusikie kwanza na singeli michano. Ujue huku ni wakali.
Sawa, sawa nye mnasema malaya ila moyo wangu kwake umefika.
Pale kileleni mnaposema nyinyi sisi tumepita, sababu nampenda naye ananipenda, tumelizika. Sio kama wa Vietnam tunapokutana tunamaliza namu. Hizo kelele zenu hatutaki kusikia, wenyewe tumelizika. Kitoto cha mchungaji babake kalisia mwanaye kusilimishwa. Oya, mapenzi sia, tikisa kichwa kidogo. Mapenzi sia, tikisa kichwa kidogo. Mapenzi sia, tikisa Kasongo, yeah. Mobali nanga Kasongo, mwana wewo. Mwana wewo. Bijang, bijat ma pasa. Bijani tet mila nenes pasa. Oh bijang, oh bijang. Oh bijang, oh bijang. Mwana wanaletwa kasumba o baba. Mwana wanaletwa kasumba o baba. Huku kwetu Bongo mani, ukizipata hizo mani unachukiwa kinoma noma, vinanza visiani. Huku kwetu Bongo mani, ukizipata hizo mani unachukiwa kinoma noma, vinanza visiani. Nimekuja leo Bwana kwenye mapambo ya sifa Bwana, daima usifiwe, uabudiwe, usifiwe, uabudiwe. Au kuwaita watoto wa kwa noti. Sikia kwanza, leo vibe hapa kwetu fulu mtiti. Watoto wa kwa noti machizi wanapenda mziki, sema tu wanaabudu bange, wanaabudu pombe, wanaabudu bange, wanaabudu kwa noti, wanaabudu shingwa, wanaabudu kefanti, wanaabudu balimi, wanaabudu sanchosi. Tia mguzame miso kama mgema, tuliaze nkugeme, uwezi nikataa kama mimi sio mfalme, tulia nikufinye nkubusu nkusonye. Kila siku watu wanazidi saga sumu kwamba mimi nani bata boy jiwe gumu pepo zaidi ya punde, kwa nini kapanda kila napoiti mimi nashindwa hadi kwenda simchapi mbogo wala sambuli mikanda la kwa midundo ya biti mwenyewe hata sanda wa machizi boti wa kumita mjomba Lena anakubali sana mwanangu Kosi Kostini, uwe kiswa we anakubali sana mwanangu Manyema, uwe mtoto dunga chogo na ila uwe bigi we.
Kigoma siku zote haina baya. Kigoma siku zote haina baya. Kwanza kitu cha kwanza kuna mziki wa tofauti. Kitu cha kwanza kuna mziki wa tofauti ambao ndio choma. Lakini pia mshikaji anaweza akaswitch na akafanya singeli michano pia kama ulivyoweza kumsikia. Bwana, sasa kuna ngoma yoyote ambayo umeshagawahi kuirekodi?
Kuna ngoma yote ishayaga kurekodi na zipo na watu wanasikiliza, ni moja tu sio nyingi sana. Zipo na watu waga wanasikiliza. Yaani ukienda pote, nenda Kagera, nenda huku juu Baganda, nenda Businde, nenda hata Mwandiga, popote uliza tu bana. Hamna rebali yote ambayo ina ngoma dogo bata, watakwambia tu bana hii hapa.
Bwana, ni kipi sasa kilikuvutia ukaanza kufanya muziki wa choma, ukaacha muziki mingine kama singeli, bongo flava, vitu kama hivyo?
Da, mimi mziki wa choma kiukweli. Kiukweli kabisa yani aliuanza blaza wangu. Sasa mimi nikamuonea tamaa sana kwa kuwa na mimi najua. Nikaona sasa bwana ngoja tu mimi niingie kama blaza. Na kiukweli tu yani mimi ninavyoimba hivi basi. Sio kama blaza wangu. Yani angekuwepo blaza wangu hapa mimi ungeniona ni mtoto tu. Najua zile basi. Kwa sababu sema tu blaza wangu ameshaondoka, yeye ameenda kujitafuta Dar es Salaam huko, ila si wote yani tuseme si wote ni kitu kimoja. Hivi hivi nilivyo mimi na blaza ndo ambavyo anatembea hivyo hivyo. Kiukweli mziki wa choma mimi nimeupendea kwa blaza.
Bwana, mfano sasa kama mtu hajawahi kusikia kazi yako yoyote ile kwenye huu muziki wa choma, unaweza kumshawishi vipi au kumuelezeaje ni muziki wangu mimi uko hivi?
Yani baza yani kwenye upande wa kusema kumshawishi. Yani hicho kitu labda mimi siwezi, labda tu yani ile mimi nimwambie afu akishindwa kuamini, labda nimwekee kitu changu afu mimi nimuimbie ile. Si unajua nani lazima ataamini tu. Hamna mtu ambaye baza mimi ashanifuata afu akashindwa ati kunipigia ati saluti ati mdogo wangu unajua. Yani kila mtu atakaye kuja baza lazima aseme da kweli mdogo wangu una kitu.
Sasa labda unaweza kushare na sisi na wanaokutazama pia, yani safari yako ya muziki ulianza vipi mpaka hapo ulipofikia, nimekuaje?
Da yani baza mimi muziki kwanza umenifanya, yani kiukweli muziki umenifanya niache shule. Yani mimi muziki umenifanya niache shule kwa sababu nyumbani nilikuwa sisikii. Yani nikisikia mziki tu, yani mimi ni mziki. Yani kitu chochote huwezi kuniambia nikakuelewa. Hao wote wanaelewa. Yani mimi mziki baza kikweli nilikuwa naupenda toka bado mdogo. Yani mimi baza nilipelekwa hadi polisi kupigwa fimbo, yani kisa mziki. Yani natoroka shule naenda mziki. Yani ndio hivyo tu kikweli baza mimi mziki naukubali yani.
Ni ngoma yako ipi ya kwanza ambayo unakumbuka hii niliitungaga siku ya kwanza kabisa, yani ndo alafu nikaperform, kama unaikumbuka?
Baza wala yani ni Yani tuseme ni yani kuna ngoma moja nilitungaga utotoni sana, yani udogoni sana, ilikuwa inaitwa Namuita Kati mmoja mmoja. Yani wote wanatajwa majina ila nawaita kati. Si unajua zi ndio ilikuwa inaitwa hivyo. Na nilikuwa tuseme nipo darasa la tatu.
Sahihi.
Darasa la tatu ndio nilitoa hiyo ngoma mpaka sasa hivi mimi nimeishia shule form 1. Form 1 mimi nimekatisha shule, nimeona tu yani mziki na shule naona viendani, bora nishike kitu hichi.
Wazi. Sasa hiyo ngoma hiyo nawaita wote kati, unaikumbuka utupe ladha na yenyewe.
Namuita kati, naijua, naikumbuka.
Sasa tunapita na ili beat au cover?
Yani hilo hilo biti.
Uhakika.
Sikia sasa. Namuita kati moja moja, namuita kati. Namuita kati moja moja, namuita kati. Sikia, namwita kati mjomba Lena, namwita kati mi kwanza, namwita kati dogo Manyema, namwita kati mi kwanza, namwita kati mtoto Bigi, namwita kati blaza, anamwita kati mpaka Dasko, namwita kati baba, namwita kati mama, mi namwita kati blaza. Yani hiyo blaza, yani nilikuwa naimba ni kwanza kifupi, yani nilitaja kwanza ndugu zangu wote. Yani mimi nilikuwa namwita kati mtu yoyote atakayeingia tu kwenye akili yani.
Huyo huyo awe mshikaji awe nani unamuita.
Yoyote tu atakayejaa kwenye akili yangu mimi namuita kati aje kucheza yani.
Kwenye show gani ambazo unaonaga washikaji zako waga wanakupa sana support kati ya mchiriku au dundo?
Yani popote yani tukienda kwenye mchiriku mimi na wenyewe vibe ni la kutosha. Tukienda disco mimi na masela zangu kama hapa unavyo, maana wote hapa tunakuaga disco. Wote unavyotuona hivi. Nikienda mimi disco tu wote wapo.
Sahihi.
Na ni vibe waga la kutosha sana kwa sababu watu wote waga wanaelewa kabisa da ameingia udogo. Kweli, yani watu wote waga wanasema kabisa da, yani hapa vibe sasa limekuja. Na wasiocheza waga wanacheza basi.
Sahihi.
Yani wasiocheza waga wanacheza kabisa kwa sababu yani mimi ni mtu ambaye tuseme yani da, yani ni Mungu tuseme ni Mungu tu yani.
Jina la Bata Boy sasa tukizungumzia hapa, jina la Bata Boy lilitokea vipi?
Yani jina la Bata Boy. Kwanza hiyo Bata Boy unayesema wewe baza, mimi mpaka nyumbani baba yangu mimi ananiita Bata Boy, mama yangu ananiita Bata Boy kwa sababu ni jina ambalo tuseme tu yani lilikuwa la, yani kwanza baza mimi vitu vingi fana nimefuata kwa baza. Si unajua hilo jina lenyewe la Bata Boy lilikuwa ni la baza wangu, ila baza akaamua tu kuona sasa mdogo wangu ameingia kwenye mziki na watu wanamkubali sana, hebu ngoja nimwachie hili jina tuone. Na mpaka sasa hivi baza, popote utapoenda kuuliza bana, unamjua Bata Boy, ni lazima kila mtu akwambie bana Bata Boy mimi namjua. Kwa sababu gani? Hilo jina mimi nimelikuza mwenyewe kwenye mziki wangu. Yani nilikuwa nikiingia kwenye mziki mimi siwezi kuimba bila kujitaja kwa sababu mimi mwenyewe lazima nijipaishe. Si unajua zile, yani mwenyewe lazima nijipaishe ili watu wanijue.
Sahihi.
Bwana ameingia ni dogo fulani, dogo Bata Boy ndo anawasha. Kwa hiyo yani hilo jina baza ni kifupi tu watu wengi wanalijua. Na limeanza kwa ajili ya masela hivi hivi tu. Kila mtu kuniita kwa Bata Boy, Bata Boy. Na watu ndio hivyo Bata Boy, Bata Boy. Yani kifupi tu ndio hivyo basi.
Yaani tunafahamu kwamba mziki wa choma ni jamii ya singeli pia. Ni msanii gani ambaye anakuinspire sana wewe na unatamani kuwa kama yeye?
Yani Balaa MC mimi namkubali sana ule baza ule. La. Yani ule baza namkubali sana, natamani sana. Sema tu ndio hivyo, yani simu yangu mimi haina memory card. Ile ingekuwa na memory card mimi yani kwanza hapa mlivyonifuata mimi ningekuwa nawaimbia ni nyimbo za Balaa tu kwa sababu mimi napenda sana kumkariri yule baza, afu ni muimbe kwa jinsi ambavyo yani biti zetu za huku zinavyopigwa. Mimi niimbe kama Balaa.
Kama Balaa.
Yani mimi ndo yani ndo kitu ambacho nakitamani hicho. Yani niimbe kama blaza. Yani ule baza mimi namkubali sana.
Iko wazi.
Namkubali sana.
Bwana, ni labda kuna faida yoyote au mafao ambayo umeyapata tangu kile kitambo umeacha shule mpaka hichi hapo umefanya muziki wa choma mpaka hapa, unaona kuna faida gani ambayo imepatikana?
Baza faida ambayo naiona ndo kama hii hapa ya kwanza mnavyokuja nyie mnanirekodi hivi. Ndo faida ambayo na mimi naiona, naona na mimi labda Mungu ameanza kuniona. Ila faida nyingine labda kidogo kidogo nilikuwa nikiimba hivi napata hata KF5, KF10 cha kukizi mahitaji yangu ambayo nayo yahitaji. Faida ndo hizo tu baza mimi nilizokuwa naziona kwenye muziki wangu.
Mfano kama umeitwa sasa kwenye choma, kwenye nani, I mean kwenye mchiriku, kwenye ile michiriku anakuwa anakulipa au wewe ndio unaenda kuomba tu unajitolea?
Yaani kuna ile pale michiriku baza, kwa mimi ninavyopenda muziki wangu, mimi waga tuseme tu kikweli naenda kuimba bure. Ila kwa jinsi watu wanavyokubali sasa na mimi muziki wangu, ndo watu wanakuja kunitunza mwene 2000, mwene buku, mwene buku tatu. Ndio ile labda kaona raha kwa maneno nilomuimbia pale, anaona bana mdogo wangu hebu chukua buku ili hapo.
Sahihi.
Utafuta yani utatumia hata chochote unachokitaka wewe mwenyewe. Na mimi kidogo pale naona da fresh, kumbe ninavyoimba sasa hivi naimba vizuri mpaka watu wanakuja kunitunza.
Kweli.
Naona naimba fresh.
Ni changamoto gani sasa ambazo unakutana nazo mara nyingi kwenye shughuli kubwa ya muziki wa choma?
Yaani kiukweli baza mimi changamoto nilianza kukutana nazo kipindi bado Mziki wangu haujaanza kukaa fresh. Kwa sababu kipindi mimi bado naanzaanza kulikuwa kuna watu ambao wenyewe ndo making wa huu muziki ambao tunauimba sisi. Kwa mimi yani changamoto zangu labda nilikuwa naziona mimi, nilikuwa nikifika kwenye muziki labda watu wananifukuza kwa jinsi mimi umri wangu ulivyokuwa ni mdogo, afu naonekana sina kitu cha kufanya kwenye ule muziki. Labda watu wananifukuza, naonekana mimi labda ni yani ni mpumbavu tu, ali watu wanapewa wanaimba watu wengine, yani mimi nimekaa pembeni, tunaonekana sina kitu cha kuwafanya watu wacheze. Ila siku moja nilipopewaga mic basi DJ mwenyewe alionipaga hiyo mic, yani mpaka leo hawezi kunisahau, na ndo nimeshikana naye hivi.
Mpaka
Yani mpaka leo ndo nimeshikana naye hivi, na ndo ananipigiaga mabiti nini, na washia watu moto, wanacheza, wanaruka, wanaenjoy, yani kiufupi tu basi.
labda sasa una management au una mtu ambaye anakumanage kwamba bwana imetokea show fulani twenzetu, imetokea kitu fulani twenzetu, au hapo iko vipi?
Yani hii hapo management ndio ilikuwa inataka ianze sasa hivi, maana hata hivi hapa tulipo hapa tunavyoongea hivi kuna baza ambaye aliniambia, bana mdogo wangu anaitwa Juma, ni DJ na yeye. Aliniambia mdogo wangu kuna show inatakiwa twende tukapige manyovu. Yani manyovu, kuna show inatakiwa tukapige manyovu kule, afu ikisha kule mimi nikitoka huku nitapewa hela yangu hata ya sabuni.
Sahihi.
Baza mimi hela yoyote tu ukinipa mimi, yani mimi fresh, kwa sababu mwenyewe naupenda muziki wangu na naimba kwa kutaka mwenyewe, siimbi kwa kutaka watu. Yani naimba nikitaka mwenyewe bana, hapa limenipanda vibe la kuimba, natafuta sehemu ambapo kunaimbika, naenda naimba, naimba hapa kama mwenyewe nasikia bana hapa fresh sasa nimechoka. Ndio hapo ndio inakuwa hivyo basi.
Kwenye huu muziki wa Choma unaona mwitikio wako ni upi nje na kwa vijana, sababu vijana ndo wana mwitikio mkubwa. Tukiwatoa vijana labda pengine kwa mama au wale watu ambao ni makamu kidogo wana nani wameenda kidogo, unafikiri mapokeo yao yakoje kwa muziki unaofanya?
Yani sasa kiukweli hapo baza, mimi muziki wangu kiufupi tu unapendwa na kila mtu. Haijalishi wa mama, watoto, yani tuseme tu yani kila mtu ambaye ananisikiaga mimi naimba, kiukweli anaukubali tu muziki wangu, kwa sababu mimi naweza nikawaimbia wa mama, si unajua zile baza. Naweza nikawaimbia wa baba, naweza nikawaimbia watoto, kama hii hapo michezo yao ya kitoto Isabati, na watoto wote wakakubali tu. Yani wakaona raha kwa jinsi mimi ninavyoimba.
Sahihi. Sawa, sasa muziki wako unaupeleka vipi mbele? Yani muziki wa Choma na wenyewe utambulike kama ni muziki. Tunafahamu kwamba TikTok kuna baadhi ya nyimbo ambazo tayari zimeshaenda na watu wanazitumia kiasi. Sasa kwa wewe kama msanii binafsi, sasa unaupeleka vipi huo muziki mbele na wewe ujulikane kama wale ambao wametangulia?
Kiukweli baza hapo kuna kukupeleka mbele, yani ni mpaka sasa ndo upate labda mtu akukushika hivi mkono. Au vipi baza? Maana huwezi kujipeleka tu we mwenyewe mbele, hicho ni kitu hakiwezekani mkubwa wangu. Unajua yani ni lazima upate mtu labda kidogo wa kusema hapana mdogo wangu huyo ana kitu. Hebu ngoja sana mimi nimkamate hivi, bana mdogo wangu hebu kaa hapa. Bana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi mdogo wangu. Alafu tunafanya kitu, tunaingiza kitu. Unajua
Umeshajaribu labda una rekodi zako unaimba afu una post TikTok labda Instagram?
yani hizo rekodi baza zipo kibao, zipo kibao na wanarekodi watu tuseme mbalimbali. Yani labda leo karekodi huyu, leo karekodi huyu. Na ni watu kibao, na ni kutokana na vile ninavyowasha moto labda kwenye mchiriku, kwenye disco, ndio watu unakuta yani baza rekodi zipo kibao. Tusema tu wanao post ni watu kibao, yani mmoja mpaka anashindwa kuingia eti labda nitafute jina gani ndio nitajipata mimi. Yani ile ni mpaka yani labda umeotea tumekutana nayo, unajua zile umekutana nayo ndio unayanga udogo janja anaimba vizuri kweli, unajua zile kweli kweli. Ila sasa unakuta hunijui kwa sababu mtu mwenyewe alo post ni tofauti na mimi ambaye nilokuwa labda kama mimi ningekuwa eti labda na mbala langu ile nakuwa naimba mwenyewe na rekodiwa kwenye simu yangu mwenyewe najiposti mwenyewe, hapo ingeleta at least kidogo hata ya mtu ile kukufahamu na kukujua, unajua zile ba.
Sasa imetokea mshikaji ambaye anataka kukushika mkono akusaidie, au katokea msanii mkubwa kakupenda, wewe sasa nani mapokeo yako atakuwa vipi kwenye hilo?
Yani kiukweli baza mimi siwezi kusema lolote kama akitokea huyo mtu ambaye anataka mimi anishike mkono, kwa sababu naona ni mimi mwenyewe atakuwa amenisaidia kimaisha. Kwa sababu mimi akitokea mtu wa kunishika mkono baza, mimi siwezi kumwangusha, ni lazima mimi mwenyewe nifanye kweli. Yani tena ni oa baza. Yani baza la, yani sijui hata niongeaje baza. Yani mimi mwenyewe nitafanya kweli. Kwa sababu gani? Hivi vyote unavyoona naimba mimi baza, mimi siandikagi, mimi natoa kichwani. Na kama ingefikia stage sasa ya mimi kukaa chini na kuandika mistari yangu yenyewe, yani kuandika baza, yani ingekuwa so poa. Yani hapa kaliki baza. Mimi najikubali kwanza mkubwa wangu. Yani mimi najikubali kabisa yani. Hivi siandiki, ningekuwa naandika mimi baza, yani hamna mtu angekuwa ananishika hata huyu.
Kwa mkoa wa Kigoma sasa imetokea labda kama battle fulani sasa mnashindanishwa kati ya Ya wewe na mtu mwingine ambaye naye anafanya muziki ambao wewe unaufanya. Unaona nani anaweza akafiti mikiki yako yani?
Ila kiukweli baza, yani kwa kusema eti kushindana na mimi, nishashindana na watu kibao tu na nawashinda, na wengine tu wanakimbia na hawataki kuonekana hata kwenye mic pale. Kwa sababu gani? Kuna madisco mengine mimi nikifika tu wanaona kabisa, yani wasanii wao wanaona kabisa da, huyu dogo ameingia hapa, da, dogo amekuja kunishusha bandi yangu kabisa. Ila mimi kiukweli mtu ambaye namtakaga ni mtu ambaye anajiita Shasha. Anatokea Gungu. Mimi ndo namtakaga sana. Yani yule pale mimi ndo namtaka sana. Kama tunaekewa naye bato hivi. Yani mimi tena bato lenyewe mimi nalitaka hilo bato liwe hata uwanjani, yani watu kibao yani ile. Yani unaimba unasikika hata saa 1:30 hata masaa 2, yani mpaka unapochoka wewe. Unajua zile basi anaingia mwingine mpaka atapochoka. Yani mpaka mimi kiukweli tunapenda ni kuimba mpaka nichoke. Yani mimi kiukweli napenda niimbe mpaka nisikie mwenyewe kabisa hapa sasa. Bana mabaza hapa mimi nimechoka, hapa fresh. Yani mimi ndo najisikia kidogo fresh hapo nimechoka.
Alikuwa hajawacha.
Endelea.
Endelea, linakuja Ndo anatuaga kama hivi.
Sikia, eti kwanza vigelegele kidogo kwana kwa kulikodi. Sikia, kilo moja ya nyama shilingi 4,000, nusu kilo shilingi 2,000. Wai kabla haijaisha. Nyama ni nzuri sana, white wine.
Mara.